Naam, karibu sana katika chaneli hii ya Real Media. Ni sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia mchezo wa fainali katika kombe la Azam Sports Federation Cup ambao huo mwakutanisha wa vigogo wa jiji la Tanga. Hawa si wengine ni Coastal Union au unaweza kaita Wagosi wa Kaya na Dar es Salaam Young Africa. Hawa vigogo wa Jangwani ambao wameweza kushinda taji hilo. Mabingwa wa ligi kuu barani Yanga Afrika imetwaa kombe la FA kwa kuifunga Coastal Union mabao 4-1 kwa mkwaju ya penati. Mpaka mchezo unamalizika dakika 90, matokeo yalikuwa 2-2. Baada ya kuongezwa dakika 30, mchezo ukamalizika kwa 3-3. Kwenye changamoto ya mikwaju ya penati, mabingwa wa nchi wakaachia uvivu wakampiga Mgosi vyuma 4-1. Hongera Yanga Afrika na kwa kuchukua ubingwa huo. Lakini pamoja na hayo sasa tunaangazia taarifa ambayo imegonga vichwa mbalimbali kuhusiana na hiyo ni kuhusiana na Haji Manara, msemaji wa Dar es Salaam Young Africa, ambaye yeye Haji Manara huyu ambaye yeye imeonekana kuna video ambazo zimeweka hapo mwanzo, umefikiri umeona, kuna kuwa na ugomvi mkubwa ambao umetokea kati ya yeye na maafisa wa mpira miguu hapa nchini Tanzania TFF. Sasa hapa tunakwenda kusomea kile ambacho kimeandikwa hapa na mwandishi nguli huyu anaitwa Jemedari Saidi, naye ameshare katika Instagram yake kutokana na kile ambacho kimetokea leo hii baada ya mchezo huo ukiwa unaendelea. Naanza kusema hivi: Rais wa TFF atukanwa VVIP na msemaji wa Yanga. Ukiangalia hizi video mbili ndogo ni mzozo kati ya rais wa TFF mwenye kofia nyeusi, kepu black na koti jeusi upande wa kushoto akirushiana maneno makali na msemaji wa Yanga mwenye t-shirt ya kijani upande wa kulia akiwa na kepu white. Inasemekana rais wa TFF ndugu Wallace Karia alikuwa anajaribu kumwelekeza jambo msemaji huyo wa Yanga, lakini alichoambulia ni matusi, kejeli na majigambo kutoka kwa msemaji. Mambo yalikuwa magumu, ikatoka amri kwa tajiri kwenda kwa CEO wa Yanga kwamba msemaji aondolewe akapumzike aje kiwanjani baadaye. Hata wakati Yanga wanapokea zawadi, msemaji hakushikana mikono na rais wa TFF. Tumefunga ugonjwa wa muda mrefu. Sasa ni dhahiri kwamba gonjwa limekuwa sugu na hatuna tiba. Imagine rais wa TFF anatukanwa na kukejeliwa mbele ya mawaziri wa nchi na wakuu wa mikoa waliokuwa VVIP. Alikuwepo mzee George Mkuchika, waziri ambaye ni mdhamini pia wa Yanga. Alikuwepo Mama Ummy Mwalimu, waziri na mbunge wa Tanga. Alikuwepo mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Kigoma Ali Malima. Wakati tunasema mtu huyu adhibitiwe atakuja kuwa tatizo baadaye. Aliona hapendwi, anatafutwa, anafuatafuatwa wakati wanachuki naye na maneno mengine mengi yasiyo na maana. Aliparamia waandishi wa habari na kuwakejeli na matusi kibao, orodha inajulikana. Watu wote wanasema we humjui yule, achana naye tu. Tuligairisha tatizo badala ya kulitatua. Leo bwana yule kamparamia rais wa TFF na mitusi kibao mbele ya waheshimiwa. Huyu ndiye aliyelalamika kwamba hapa Tanzania ndipo pekee anaziakiwa kwa kuitwa zeruzeru au albino. Wakubwa tutakumbusha kwamba hapaswi kulalamika kwani yeye haswa ndiye tatizo kuu. Mtu mwenye tabia kama hizi hatokani na ana mapungufu, watu wanakosea pia. Huo muda wa kumtumia wanapita naye chocho kwa chocho mpaka mwisho. CEO wa Yanga anatokea Afrika Kusini. Kimsingi Kimsingi tulizani amekuja kufundisha jambo kwenye utawala, lakini kushindwa kwake kudhibiti jambo hili tangu wakiwa Simba ni kama vile naye amekuwa sehemu ya tatizo. Huyu mtu anapata wapi nguvu hizi? Anajiona yeye ni nani kwenye mpira wa nchi hii? Viongozi wake nao wamemfanya kuwa alivyo hadi rais wa TFF. Yes, sasa hiyo ndo taarifa ambayo imetoka na huyu ni Jemedari Saidi akizungumzia ishu ya Haji Manara kukwaruzana na kujaribu kukwaruzana na rais wa TFF Wallace Karia, ambapo swala hilo limetokea na ni tukio ambalo kwa kweli limeshangaza watu wengi, lakini pia halijawafurahisha watu wengi kwa namna ambavyo limetokea. Na sisi kama Real Media moja kwa moja tumeamua kulileta kwako hapa, na wewe utatoa maoni yako kuhusiana na kile ambacho kimetokea pale mkoani Arusha, ambapo mechi ilikuwa kati ya Dar es Salaam Africa dhidi ya Coastal Union au Wagosi wa Kaya, ambao hata hivyo waliweza kuchukua ubingwa huo Dar es Salaam Africa, waliweza kuchukua ubingwa Dar es Salaam Africa. Lakini tukio kubwa ndo hilo ambalo limeweza kutokea kati ya Haji Manara na msemaji Haji Manara na rais wa shirikisho hilo la mpira miguu hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo hizo ndo taarifa ambazo tumeweza kuzipata leo ambazo zimetokea. Kama ulikuwa hujakosa kuona, basi video nimekuwekea hapo mbele ikimuonesha Haji Manara akikwaruzana na huyo rais wa TFF Wallace Karia. Kweli ni taarifa ambazo hatujui chanzo kikubwa ni nini, lakini nafikiri shirikisho la mpira litatoa majibu, na pia upande wake Haji Manara na yeye atatoa majibu kulingana na kile ambacho kimeweza kutokea hapo mkoani Arusha. Lakini kwa sasa ndio taarifa ambazo tumeweza kuzipata kuhusiana na Haji Manara ambaye yeye amekwaruzana na kupishana kauli na katibu mkuu ama rais mkuu wa shirikisho la mpira miguu hapa nchini Tanzania TFF. Kwa sasa hatuna cha ziada, ni hicho tu ambacho kimetokea. Tusubiri kuona nini kitajiri baada ya tukio hilo kutokea pale mkoani Arusha. Kwa sasa sisi Real Media tukuletea taarifa zote ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania, lakini pia usisahau kuna swala la usajili pia tutakuwa tunakuletea taarifa hizo za usajili hapa hapa. Kwa hiyo baki hapa hapa, na pia usisahau kusubscribe channel yako ya Real Media popote pale ulipo, ili unapata taarifa mbalimbali. Na ukisha subscribe basi bonyeza alama kengele ili uweke notification on. Kwa taarifa ambazo tutapokea basi wewe utapata ujumbe kwenye simu yako. Lakini pia unaweza ukatufuatilia katika mitandao ya kijamii. Facebook tuna group, lakini pia tuna page yote kwa tunatumia kwa jina la Real Media. Unaweza ukaacha pale ujumbe wako. Twitter tunatumia jina la @RealTV na Instagram tunatumia jina la Real Media _9. Kwa sasa sisi tukuache tu, tusubiri kuona tamko kutoka TFF au nini ambacho kitachukuliwa, hatua gani zitachukuliwa dhidi ya Haji Manara, au atatoa ufafanuzi gani kulingana na kile ambacho kimetokea. Kwa sasa bye bye, tukutane katika taarifa. Bye bye.